Bana, mambo vipi? Como estás? Comment ça va? Mwanamichezo wenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, ndio ninayekukaribisha kwenye kipindi hiki cha michezo na burudani. Taarifa kubwa kweli kweli ambayo inatufikia muda huu ni pale ndani ya klabu ya wekundu ya Msimbazi Simba. Kunani Nsingizini Hotspurs, kana kwamba wameamua kuchezea sharubu za mnyama. Fitna zimeanza mapema mno. Hii imekaaje kwa mnyama? Tuko naye hapa mwamba kweli kweli kwenye masuala mazima ya uchambuzi, anaitwa kocha Katalambula. Katalambula Yusufu, baada ya kusomea ukocha jina limebadilika. Unajua usimkatie mtu tamaa eh. Uko vizuri
Kutoka mambo vipi mpaka kocha.
mpaka kocha Katalambula, kweli usimkatie mtu tamaa sababu leo unafikia mimi sijafika bwana.
Mm. Mm.
Na mimi natamani siku moja niwe kocha bana, na mimi sasa inabidi nianze kusomea hizi kozi za ukocha hizi.
Kuna muda ujue comment zinatuuma sana. Utasikia wewe mchambuzi hujacheza mpira ndo maana. Unaona anyway nifanye nini?
Ngoja nikasome tu ukocha.
Sawa mpira sijacheza kwenye level hiyo siwezi kurudi. Subiri nikasomea ukocha na kuwa zaidi ya mchezaji. Sasa
Yaani mchezaji inabidi afuate maelekezo kutoka kwa kocha.
maelekezo kutoka kwangu. Sasa hapo uta comment nini?
Bwana Katalambula Yusufu, Nsingizini Hotspurs ni kana kwamba umeamua kuchezea sharubu za mnyama baada ya mnyama kupigwa kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri na Al Hilal Omdurman.
Yes. Yes. Yeah.
Nsingizini Hotspurs wameandika kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, nafikiri umeona kwamba nakwambia hizi ni kama salamu na hivi ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwenye mchezo wao dhidi ya Simba.
Yes, nimeona. Salamu. Yeah. Yes.
Hii inaonekana wazi Nsingizini wameshaanza kuizoea Simba na wamesema wako kamili gado, wameshaweka mitego yote sawa, mnyama lazima afe mechi ya kwanza, na wanasema hata muda wameweka muda ambao wanajua ni rafiki kwao na ni adui kwa mnyama.
Mm. Yes. Mm. Ni rafiki kwao. Yes. Yeah.
Kashtuka kweli kweli.
Yes.
Mbona kama umeanza kututisha mapema na wameanza kutengeneza fitna mapema mno.
Mm.
Nsingizini Hotspurs, unafikiri vita walioianzisha wanaweza kuimaliza kwa mnyama?
Vita siku zote ni timing. Unaweza ukawa bora lakini mwenzio akakutiming akakushinda kwenye vita.
Ndio. Okay.
Ukiangalia kile ambacho amekifanya Nsingizini Hotspurs dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza ukawapa kongole kwa sababu wameonyesha kwamba wapo tayari kwa mapambano.
Ndio.
Ukiangalia uwanja wake wa Samholo Stadium United, unaona kabisa ni uwanja ambao unaingiza watu 20,000 na mpaka jana tayari wameuza tiketi 11,000.
Yeah. 11,000.
Yes, kwa unaweza ukaona hapo wanaweza kwenda kuwa full house. Iko ni kitu cha kwanza ambao ni njia nzuri sana, tofauti hata na baadhi ya timu zingine kwenye hatua kama hizi hata uwanja anakuwa hawana.
Very sure.
Yes, kwa hiyo wanaweza kaonyesha kwamba tupo tayari kwa vita. Lakini kitu chengine nimeona sasa hivi kuna mabango ambayo yamebandikwa. Kwetu Tanzania kila kona ukipita, chagua fulani, chagua fulani, masuala ya uchaguzi. Sasa kule wamebandika kuna maneno ambayo hilo neno linasomeka kwa Kimalawi. Mwenzetu Steven Mapunda Kimalawi nakijua, angetusaidia, lakini tafsiri yake inasema hii vita kwa ajili ya Simba.
Yaani ndio maana nauliza, unajua wameendesha kampeni kubwa sana, wanaiendesha.
Sana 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 sana, sio kawaida.
Yaani kwanza mwitikio wa tiketi sio kawaida.
Yes,
Umepata vizuri kwa timu kama Nsingizini Hotspurs.
Nsingizini. Yes.
Tazama bado kabisa kama siku 3, 4, 5 hivi mbele, lakini tiketi 11,000 zimeshakatika.
Game wanaitaka zimeuzwa. Yes, yes,
Umepata vizuri eh? Alafu bado watu kama 9,000 hivi uwanja kufanyaje kujaa.
yes. Na hiyo ni ripoti ya juzi, bado jana, leo na kuendelea.
Bado jana na leo.
Yes, sahihi.
Umepata vizuri. Haya, hiyo 9. 10, tazama kampeni yao ya kubandika mpaka mabango kwamba kuhamasisha kuanzia nje ya uwanja watu wajipange.
Mabango. Yes, sahihi.
Na inasemekana wameamua pia kuhakikisha hoteli ambayo Simba atakapofikia utulivu unakuwa mdogo.
Kabisa, hakuna. Yeah.
Pale mbona kama
Hawajaishia hapo, wamewastadi Simba kwenye michezo ambao wamecheza, walichogundua fitness level yao ipo chini.
iko chini. Sasa wao wanaongeaje mambo kama hayo? Kwa nini wasingebaki nayo kuwa kama silaha?
Unadhani hata ameongea? Hawajaongea, ila makochi kama sisi ndo tumejua.
Sasa nimeona kuna shabiki mmoja hivi nguli kweli kweli aliojua na chombo kimoja cha kule kwao, alisema pia hivyo, alisema miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa kama faida kwetu sisi ni kuiona Simba kwamba hawako fitness kwa 100%, kwamba hawawezi wakazicheza dakika 90 Kama sisi ambavyo tunaweza kuzicheza.
Unajua tumejuaje? Yes. Yes. Kama sisi wanavyo kuzicheza.
Sasa hizo mbinu za kivita kwa nini wanazitoa mapema?
Sasa
Si wanamshtua.
Pengine mind game, lakini ukipata elimu ya ukochi, kuna baadhi ya vitu kiviona, najua kuna kitu wamegundua.
Yes.
Sababu yao mechi kuiweka saa 9 ni kutokana na fitness level ya Simba kuweza kuhimili muda, ukiangalia na the way jinsi ambavyo atakavyocheza.
Okay.
Wakaangalia muda wakaona yes, huu muda unatosha. Ndio mara nyingi sana timu kutoka mataifa ya kaskazini wakiletwa wanachezeshwa mida hiyo saa 9 saa 10 mchana, wanaweza kupata matokeo. Wanapima uvumilivu na ustahimilivu wa wachezaji kwenye muda kama huo.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuanalyze hivyo vitu vyote, kuangalia nini ambacho kimetokea, ndio maana akaamua mechi waiweke saa 9, kwa maana wamepambania na imewezekana.
Saa 9, okay.
Kwa hiyo mechi itapigwa muda huo. Kwa hiyo ni timu ambayo imeamua kufanya kwenye kila kitu. Ndio ile wenyewe akwambia, ukifanya maombi unamwambia Mungu, Mungu uliniambia nisome, nimesoma, nimefaulu, kila kitu nimekifanya. Haya mengine nakuachia wewe. Ukipenda nifanikiwe nitafanikiwa, usipopenda basi nitalizika kile ambacho umenipa. Ndivyo ambavyo wamefanya Nsingizini. Wamejitahidi kutengeneza nje ya uwanja timu yao. Nimeona kuna baadhi ya session huwa wanazifanya, mashabiki walikuwa wanaangalia, sasa hivi hawaoni. Kwa hiyo wamejipanga kwenye kila kitu na wanamtaka Simba. Hamasa nje ya uwanja, lakini tunataka kuona ndani ya uwanja, je, kile ambacho wao wamekiandaa kipo? Ndio hii timu ambayo imemtoa Simba Bore wa Zimbabwe ambaye walipata ushindi wa goli moja wakiwa nyumbani na kule walipoteza, wakaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty wakafuzu. Wameona inawezekana, na sasa hivi kuna kiasi cha shilingi milioni 200 ukitolewa kwenye hatua hii, lakini ukifuzu kuna zaidi ya milioni 500 huko unaipata mpaka bilioni 1.
Yeah.
Umeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinawahamasisha. Kwa hiyo kwa upande wa Nsingizini wao washamaliza kila kitu, wanasubiri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay. Uzoefu wa mashindano haya kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri hizi fujo zote hizi kuanzia mitandaoni na kule kwenye nchi yao kuchafua mabango, kuzungumza mambo yasiyofaa kwa ajili ya Simba, inaweza ikaitisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuingia kinyonge na labda kuanza vibaya, ama Simba itabaki kuwa Simba kwa mtazamo wako, na mwisho wa siku kupita kwenye hatua inayofuata
Wahenga anasema heri nusu shari kuliko shari kamili.
kuliko shari kamili?
Kila ambacho anakifanya Nsingizini Hotspurs, hata kama wakitolewa, kuna faida ambayo watu wao wataipata.
Nsingizini Hotspurs.
Ikiwa na maana, unakumbuka wakati Vital O anacheza na klabu ya Young Africans, aliibuka msemaji wa Vital O. Alikuwa anaongea vitu kana kwamba watu walikuwa wanamuona, huyu jamaa vipi? Mbona kitu ambacho hakiwezekani? Kala chuma sita, mbona kama comedian, kala chuma sita, yes katolewa.
Watu wanamuona kama comedian, kapigwa chuma sita.
Lakini sasa hivi naambiwa kile ambacho amekifanya ana cheo kikubwa sana kwenye moja ya kampuni ambayo hatuwezi kuitaja, star mpaka leo.
Na amekuwa star mpaka leo, na amekuwa star mpaka leo, na hiyo imefanya Tanzania hapa pia awe balozi kwenye kampuni kadha wa kadha, na jina limekuwa kubwa, analala bure, unalipata uzuri.
Yes, na kuna hoteli akija hapa anaambiwa akae bure. Yes. Yeah.
Masiara masiara tu aliwasema Young Africans, watu wakipima uzani ni kama tembo kwa sungura, lakini ndio hivyo, jamaa ameamua kukaza, tutawaonyesha wanafungwaje na nini, katengeneza jina.
Masiara masiara. Taonyesha. Wamefika mbali. Sasa Nsingizini kile ambacho wamekifanya, mapicha manini ambayo wamebandika, CAF wanaona inaweza ikaboost hata kwenye social network zao. Na ikiboost kwenye social network zao, unaweza kuona baadhi ya makampuni wanaweza kaenda kutia hela na kwenye taifa lao dogo la Eswatini ambao ni taifa dogo lilozunguka na taifa la South Africa, unaweza kuona na Msumbiji ni kanchi kadogo tu, wakiweza kupata vitu kama hivyo, unaona vinaweza vikawainua kiuchumi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wao wanajua Simba ni giant, wao wanajua Simba na nafasi kubwa sana ya kufuzu, wao wanajua Simba na wachezaji bora kuliko wao, wao wanajua Simba na rekodi kubwa kuliko wao, lakini bado wao wanaamini tunaweza tukafanya kitu, lakini kama tusipofanya kitu kupitia Simba huyu huyu anaweza akatubeba tukafaidika katika upande mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu ambacho anakifanya kina faida kwao. Wenyewe wanasema mkono mtupu au lambwe, si ndio?
Yes.
Basi wao wanajaribu kupaka paka michuzi kidogo, walau wanaweza kupata chochote. Lakini pia ukija kwenye football lolote linawezekana, ingawaje ni ngumu, lakini lolote linawezekana.
Du, hii kazi ngumu itakuwa ya nani? Kocha mpya ama itakuwa ni Suleiman Matola kuhakikisha kwamba Simba anapenya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ni mtego. Mtego huu tuliona dhidi ya Jwaneng Galaxy wakati kocha wa Didi Gomes Di Rosa ambaye alikosa vigezo vya kuweza kukaa kwenye benchi la ufundi akapewa Itimana Thierry kwa wakati ule.
Yeah.
Didi Gomes da Rosa Yeye akasema aku, mimi nilikuwa jukwaani sihusiki.
Ndio. Jukwani.
Mwisho wa siku Itimana akaondoka na yeye akaondoka.
Yeah.
Ukija kwa Simba, kama likitokea la kutokea, Pantev anaweza akasema mimi nilikuwa kama manager bana, Matola huyo ya, kwa hiyo ni mtego ambao hatujui utateguliwa vipi.
Yeah. Mimi nilikuwa meneja tu na si kocha. Matola ndo ametuchoma. Yes. Bwana, mimi nikushukuru sana Katalambula Yusuf.
Shukran sana.
Bwana we, huyo ni Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi? Jina langu naitwa Cisco, niendelee kukukumbusha ya kwamba ni MC hapa jamani. Unaweza pia kuweka booking yako mapema ili tufanye pia kilichokuwa bora zaidi kwa gharama nafuu mno. Lakini nikwambie tu ya kwamba bado shughuli inaendelea, vipindi viko vingi kweli kweli vizuri vyenye uchunguzi wa kina kabla ya kutoa taarifa. Hivyo endelea kuungana nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Itoshe kusema wailalika maasalam.